Yes, sir, welcome back again. This is Masifa TV. Nami ni Ishara Boy, nyuma kamera ni Zedon. E bana, leo tumetembelea sehemu moja ya Kinyamwezi tukiwa na Mnyamwezi fulani OG Danger. Tunapiga naye mastori kidogo akiwa location wana AKA Ekomatanda anasema.
AKA Komatanda.
E bana, kama ni mara yako ya kwanza kuingia kwenye channel yetu ya YouTube, ifanye kusubscribe na kugonga kengele kwa juu ili wa kwanza kupata notification zetu. E bana, mambo vipi?
Wense. Niko fresh bro.
Unyama.
Unyama sana.
Tunaongea kimombo mzee, usistuke.
Au sio? Mbona unacheka sana?
Mimi nipo nimefurahi OG Danger.
Ah, safi.
E bana, leo mko kwenye location. Tukio gani litakufurahisha leo?
Leo kwanza tukio ambalo la kwanza kunifurahisha mimi ni nyinyi kuja hapa kwa sababu yangu.
Ndio tumekufuata wewe hapa OG Danger.
Eko Matanda AKA tena nashukuru sana kwanza.
Yes.
Yes, tuendelee mambo mengine bro.
Mpaka kufikia hapa ni kero gani umepitia? Kufikia hapa kwenye location ya leo mna shoot leo. Ni kero gani umezipitia hasa?
Bro, kwanza kero zipo nyingi sana.
Ndio.
Maana usione tu nafurahi hapa eti ndo nipo fresh.
Ndio.
No?
Ndio.
Siwezi nikataja tangawizi
Twende twende. Huwezi kutaja changamoto.
changamoto.
Ndio.
Yeah, I'm serious man.
Ndio.
Yeah.
Leo nimefika hapa nimekutana na kitu kipya kabisa, ni kama surprise kwangu mimi. Yes, kuna msanii fulani ambaye ametoka kwenye Ode Boys. Leo O2 Boys leo nimemwona kwenye tukio ya leo.
All two boys.
Hiyo imekaaje?
I say ndugu yangu. Ni hivi, siwezi kajibu hapo maana ni vitu ambavyo viko nje ya uwezo wangu kwanza.
Lakini tumemkuta hapo kwenye location na suni nyumba yake inakaribia kutoka.
Mimi so CEO wa kundi na siwezi nikajibu hivyo vitu.
Ndio.
Yep. Labda nipigie bosi wangu simu hapo Marosi ndo anaweza kaongea kitu kama hicho.
Ndio. Ataje kidogo huyu Beka Beka.
Na siwezi nikampigia maana yuko kwenye interview sijamjulisha.
Kweli eh? Tumeona hapa director ni Sebastian. Why Sebastian?
Ah, Sebastian ni mdogo wangu.
Kwa hiyo umefanya undugu mpaka kumchukua.
Ah, so ndugu.
Yes, nini?
Ah, tumefanya tu, unajua kuna ngoma zinafanya comparison.
Ndio.
Kuna ngoma unaweza ukaichukua ukampa fulani shoot hapa, unajua ile ngoma ipo kwenye hali gani.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
So tumeona hiyo ngoma kwanza tulikaa chini si kama kundi Special Music.
Ndio.
Bosi akatuambia fanyeni na Tolo.
Ndio. Ndio.
Ah, tukasema basi poa, haina shida. Tukaona na Tolo. Location ambazo alitoa Tolo.
Ndio.
Ah, tukazielewa. Tulizielewa, sio tena tukuzielewa.
Mmezielewa.
Ila tukakuta asubuhi habari njema. Mimi nimeamka tu chap. SMS toka kwa OC.
Ndio. Ndio.
Oya, vipi?
Ndio.
Tufanye na Sebastian asha design hiyo ngoma. Ah.
Ndio.
Nikapiga simu.
Ndio.
Baba Maros, tunafanya lakini mbona haraka?
Yes.
Eti bro, ni hivyo tu, tufanye kazi.
Yes.
Kasema basi poa.
Mpaka sasa unaona kabisa Sebastian anaenenda sawa kama mlivyotarajia au
Sebastian yuko poa sana baba.
unyama sana.
Ah, unyama.
Eti.
Eko Matanda.
Eh bana, umesema tusiongelee masuala ya nani ya new msanii wako huyu nani Beka. Lakini sijaona video vixen hapa. Hii ngoma yako imekaaje?
Lu bro. I say, we koma. Sitaki uniulize maswali mengi.
Utaki maswali mengi?
Ah, niulize maswali ambayo unajua wewe sasa.
Ndio mimi nayajua sasa, maana ngoma yako sijaona video vixen hapa.
Mambo ya Beka sijui kuingia huku nini bichwa.
Hiyo ya Beka sisi tumepiga chini. Naulizia kwa nini why video vixen sijamuona? Yote tule. Au ngoma yako haina kuna idea ya kuwa na video vixen wale wa Queen Video? Yes. Queen Video.
Baba, nikusikilizishe ngoma zetu ambazo unataka tushuti siku hizi.
Kwa mna ngoma nyingi mmeziandaa.
Zipo nyingi sana. Kama albamu tu, lakini hatutaki albamu, tunashuti moja baada ya nyingine.
Mnatoa moja moja.
Yep.
Zinatoka single single.
Ila Jumamosi si ndo leo?
Jumamosi leo.
Kuna tatu ishaingia mtandaoni.
Tayari. Unyama sana.
Yeah, Salvador bosi wangu namshukuru sana maana ni mtu ambaye fanya mambo mbali.
Mambo mengi sana.
Ah, ndugu yangu.
Mpaka kuja kushuti hii ngoma yenu, ni msanii gani wewe umemwomba ushauri au kumwomba idea? Wa hapa camp tu, hapa camp kwetu.
Wapo wengi ila nataja watatu tu.
Ndio.
Kuna Wina, Ya yupo mdogo wangu Folo, yupo na mdogo wangu Daltoni.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wanne yupo Matsoni brother yangu.
Ndio. Na kwamba mpaka kufikia hapa Follow anajua kabisa jamaa yangu iko location mpaka sasa.
So jamaa yake mimi ni kaka yake.
Kaka yake mpaka sasa yuko location. Follow alikutakia nini, alikuambia kitu gani?
Ah, ndugu yangu si bidii tu.
Mwanangu kaza.
Brother kaza.
Kweli. Blaza, asante sana. Mimi nimefurahi sana kubadilishana mawazo kidogo na kuongea kidogo kuhusu ngoma yako hiyo ambayo unakuja kuishoot leo. Binafsi nikutakie mapato mema ya ngoma yako. Ila sijui zamia nini, ngoma yako itapokelewa vipi na jamii?
Ah, ise hii ngoma wazee washaipenda sana.
Kweli eh?
Na ukiangalia occasion zetu tumeshuta na wazee sana na bado hatujamaliza occasion, tunafanya sana na wazee.
Ndio. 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 Ndio.
So kinachoombeka hapa ni ile tu tunafanya kazi nzuri na tujitahidi tufanye kazi nzuri.
Ndio. Ndio. Yes.
Unajua ndugu yangu,
Ndio.
tunafeli wasanii sisi tu kama sisi.
Ndio.
Yep. So na sasa hivi
Ndio.
sorry kidogo. So kuna nani ambazo nilikuwa nizo nazo aliko.
Ndio. Ndio.
Dakika nani sijui tarehe 30, dakika tarehe 30.
Tarehe 30.
Tupo kwa NYAGO.
Tarehe 30 hapo NYAGO. Atakuwa wapi hapo?
Siwezi nikasema maana mimi sio kuongea hivyo vitu.
Ina kwamba NYAGO ni mwana sana eti.
So mwana sana ni mdogo wangu afu hayupo brand kunizidi.
NYAGO si brand kukuzidi. Eh bana, Danger amesema kwamba NYAGO si brand kumzidi. Why NYAGO si brand kumzidi?
Kwanza niseme kitu kimoja kwa.
Ndio.
Yule ni mdogo wangu.
Ndio.
Na kama kwanza NYAGO mi Follow mi nampeleka studio mara ya kwanza.
Ndio.
Yep. Nikamfanyisha kazi.
Ndio. Wewe ndio ulimpeleka Follow studio mara ya kwanza, wewe ndio umemfanyisha kazi. Mpaka sasa Follow si brand kwako.
Daltoni nilifanya naye kazi sana.
Ndio. Ndio.
Na kuna kazi tulifanya, lakini Follow sikuwahi kufanya naye kazi.
Ndio.
Kwa sababu gani?
Ndio.
Mimi nilifanya kazi na Follow kipindi kimoja tu, tena mimi msafara ulikuwa ni wa kwangu.
Ndio.
So ni message iwafikie mashabiki.
Ndio.
Follow
Umesema kwamba message iwafikie mashabiki kwamba NYAGO si brand dhidi yako, Follow si brand dhidi yako, wote wamepita kwenye nyayo zako.
kweli kweli.
Ndio. Na wewe ndio ulikuwa wa kwanza kumpeleka Follow studio.
Mimi hapa Danger OJ EKOMATANDA.
Basi uachie message moja wadogo zako Follow na NYAGO.
Nasema hivi, tungeenda kuchukua aliko maana zipo hapo mbele.
Ndio. Ndio.
Nimezileta ila nimeweka kwenye nguo ambayo ngoja. Ngoja tuangalie. Hazipo. Zipo hapo mbele kidogo.
Ndio. Eh bana, tumalize kipindi chetu. Unajua tumeshaongea mengi, tumepiga maswali mengi. Ukiwa hapo kwa location, nisikupotezee muda. Hivi naomba jina la msanii mmoja mwanaume ambaye unamthamini hapa kambini Nyarugusu.
Yes, namsamini Maros the boss.
Maros the Boss si mdhamini wako huyo?
Namsamini si msanii, boss si msanii.
Ni msanii?
Si sana.
Basi okay.
Maros the boss.
Asante sana mzee.
Uliza tena.
Amna, imetosha.
Uliza tena.
Umesema kwamba umemthamini Maros the Boss.
Nipe wanne.
Basi nakupatia wasanii wanne ambao unawathamini.
Yep. King Dragon.
King Dragon. Wa pili,
Bekanazi OG.
wa tatu,
Salvador OG.
wa nne.
I say follow Bugatti Kapulu Mate.
Follow Bugatti Kapulu Mati. Te. Sasa una nini cha kumwambia mtazamaji wetu wa Masifa TV na shabiki zako?
I say hapa hapo ndo napopendaga.
Yes.
EKOMATANDA kwanza huyo hapa.
Ndio.
Eh bane, nipe mic nishike mimi mwenyewe.
Basi shika unyama mwanangu.
Eh bane, fresh EKOMATANDA huyo hapa anaongea from Special Music. Kwanza nimshukuru bosi wangu Salvador, afu meja wangu Maros Boy, le petit pepe, le petit bébé. Poa.
Entertainment. Au unaweza kusema Masifa TV.
Masifa Entertainment. Abane washabiki, Tupo.
Mtazamaji wa Masifa Entertainment, ulikuwa nami Ishara Boy, nyuma ya kamera ni The Don. Eh bana, tulikuwa na mwamba hapa Mnyamwezi fulani, tunapiga naye mastori Danger OG EKOMATANDA, tulibadilishana mawazo, tumejua mengi kuhusu yeye na kidogo kuhusu muziki anaofanya na wasanii ambao anawathamini.
Danger ujue kwa matanga.
Eh bana, kama ni mara yako ya kwanza kuingia kwenye channel yetu, fanya kusubscribe na kugonga kengele ili wa kwanza kupata notification zetu. Bumba.